Kuwa tofauti na wale ambao hawakukanyaga mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha ukuwe mtu tofauti ikiwa umetoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wacha unapokuwa katika yale matokeo yatakapokuwa yanakuja, ama siku ya Bwana itakapokuwa imekaribia ama imefika, wacha ukuwe ni mmoja wa wale ambao watakaokuwa wamefuzu, kwa wale ambao watakuwa wameitwa, kwa wale ambao watakuwa wamepita. Haleluya.
Amen.
Ikiwa umepita, unaenda kwenye kiwango kingine. Ikiwa wewe ni mtoto unasoma grade 2, mwaka ingine unapokuwa umefuzu unaenda grade 3. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha ya kwamba wewe sasa umefuzu, umetoka kwenye kiwango hii umeelekea kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linatuahidi hapa, linatufundisha asubuhi ya leo, ya kale yamepita na mapya yamefanya nini? Yanaanza. Kumaanisha nini? Usahau yaliyopita. Na ikiwa utasahau yaliyopita, mapya yanaanza. Na haya mapya yakikuja, kuna mitihani, na hii mitihani unafaa ukue mkamilifu, ukue mvumilivu, ukue umesimama na usifanye nini? Usisikize maneno yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukiweza kukosa kusikiza maneno yao, utaweza kwenda kwenye kiwango kingine, daraja lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwenye hilo kiwango kingine ama kwenye daraja lingine kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Ni wewe mwenyewe uamue kila ambacho utakachofanya nini kufuata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So kwa yote tunaambiwa nini? Be stand still. Stand on your feet. Usishake shake. Stand on your feet. Simama kwenye miguu yako. Simama imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Magonjwa yanapopita ama yanapokuja kwenye maisha yako, lazima ukuwe mkakamavu na ukuwe imara, utembee, uchukue hatua moja hadi nyingine, ujipeleke hospitali. Kufanya nini? Kupokea matibabu. Na unapoenda pale uko na imani ya kufanya nini? Kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende hospitali kwa sababu unaenda for entertainment. Unaenda pale ukiwa umenyenyekea. Pale unakutana na daktari. Daktari anakuuliza unaugua wapi? Huwezi sema ni kichwa na unaugua mguu. Hauwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa unaumwa tumbo na useme ni kichwa, atakupea dawa ya kichwa uende ukufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unaenda pale hospitali ukiwa na imani ya kwamba naenda kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Reverend John Duyo alienda hospitali akiwa na imani ya kufanya nini? Kupona. Lakini hivi leo venye tunaongea hayuko, ameelekea. Mungu amemuita. Na wewe hivi siku ya leo kuwa na imani ya kwamba kunaye mmoja ambaye aliyetumwa humu duniani kwa ajili yako na mimi tukaweza kufanya nini? Kukombolewa kutokana na minyororo ya kishetani. Haleluya.
Amen.
So tusihesabu mabaya ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihesabu mabaya ya mwenzako, usihukumu mwenzako. Hukumu ni kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So siku ya leo kwa mkakamavu na usimame kwa ukweli kwa kulitangaza neno. Utalitangaza neno ikiwa hujakula hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si lazima kama unaenda kukula lunch, si lazima usikie njaa. Na kuna wengine wanakula tu kwa sababu wanakula kwa sababu wako naye. So kuna wale watakula kwa sababu watasikia njaa, na kuna wale watakula kila wakati kwa sababu wako naye. Ni kumaanisha nini? Usisome neno la Mungu wakati uko na shida. Usiombe Mungu wakati uko na hitaji. Niliwaambia kukula chakula Lazima kuna specific time tuliwekewa, kwa sababu siku hizi tunakunywa chai asubuhi, lunch saa 7, tunataka kuangalia saa 7, na si wengine wanakula saa 1 ama wengine wanakula saa 2, saa 3. Hiyo ni venye traditionally tumezoeshwa, lakini kuna wengine kama mtoto anaweza mpea chakula saa hii, tena baadaye akimbia achukue ile sweet akiona. Ni kumaanisha nini? Tukue kama watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome neno la Mungu kila wakati, tuombe kila wakati, na Mungu atatuinua na atatubariki na atatupeleka kwenye kiwango kingine.